Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin sayyid al-awwalin wal akhirin salawatullahi wa salamuhu ajma'in. Wa ba'da. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima na uhai na kila neema anayoendelea kutupa na kututunuku. Tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishie neema zetu na tuwe na uthubutu wa kumshukuru kila mara. Leo katika darsa yetu ya fiqhi tunaendelea na kipengele cha faslu inayohusiana na masala ya mayit. Tuliona jambo la kwanza analostahili maiti kufanyiwa ni kumkosha, na tuliona namna anavyostahili kukoshwa walau kwa uchache. Tutatoa mifano zaidi ili kupata uelewa kwa vitendo inshallah, japo kwa video ambazo tutaweza kuziweka katika group letu inshallah. Lakini bil aqall, kwa uchache wa mambo, leo tutatazama kumvika sanda mayiti. Jambo la pili ambalo maiti hufanyiwa at-takfin au takfinuhu, kumvika sanda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Aqallul kafani, uchache wa kumvika sanda maiti. Thawbun, ni nguo ya ummuhu, yenye kumwenea. Aqallul kafani, uchache wa kumvika sanda mayit. Thawbun, ni nguo ya ummuhu, yenye kumwenea. Kwa uchache, ili uambiwe umemvika sanda, basi ni kumpatia nguo ambayo itakuwa inamwenea. Hiyo itakuwa umetimiza kwa uchache. Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kumvika sanda maiti. Lirajuli, kwa mwanamme, thalathu lafaifin, ni mashuka matatu. Wa akmaluhu, na ukamilifu wa kumvika sanda maiti. Lirajuli, kwa mwanamme, thalathu lafaifa, ni mashuka matatu. Matatu yanakuwa kwa mwanamme, ambayo ni mapande yanayoweza kumzunguka, yakiwa uliyoyapata wewe hayawezi kumtosha kwa mwili wake, yanakuwa yanashonewa, yanaunganishwa. Wanaunganisha watu ima kwa mkono au wanayaunganisha kwa cherehani, lakini mradi yanaunganishwa ili kupata guu kamili. Inakuwa la kwanza kwa maiti wa kiume, na tambaa la pili na tambara la tatu. Namna ya kuyafunga matambara haya au mashuka haya tutaona kwenye mfano insha Allahu Taala. Lakini linatandikwa la kwanza linawekwa, na likisha kuwekwa mayit anakuwa anawekwa pale, lakini baada yale vitambaa au yale mashuka huwa yanaunganishwa, yanashonwa katikati kidogo kwa pamoja ili yaweze kushikana kidogo tu, ili yashikane. Kisha anawekwa maiti, tambaa la juu kabisa linazungushwa upande wa kulia kwenda kushoto, linakazwa kiasi, kisha linachukuliwa lile la upande wa kushoto linapelekwa upande wa kulia. Kwa hiyo itakuwa la kwanza limefungwa, linakuja lile la pili, la pili linaanzia kushoto kuja kulia, na kisha linachukuliwa la kulia kwenda kushoto, kisha linakuja la tatu linaanza kulia kwenda kushoto. Mfumo unakuwa ni kama huo kwa upande wa haya mashuka matatu kwa mwanamume. Wa akmal wa lilmar'ati, na kwa mwanamke, qamisun, ni kanzu. Na kanzu hapa inakuwa haina mshono, inakuwa ni kitambaa ambacho au shuka. Maana tukisema shuka tukusudia ni kitambaa, eh? Tusije tukadhania shuka lile la kulalia. Shuka kwa maana kitambaa, na wengine huita majamvi la five, majamvi matatu. Lakini wakizungumza majamvi hawana maana majamvi yale ya kuanikia karafuu, na kuwa ni Majina yaliyozoeleka kwenye masala haya. Kwa hiyo kwa upande wa mwanamke, kamisu ni kanzu. Kanzu inakuwa inakatwa shingo tu, anapitishwa. Wa khimarun, na vile vile shuka. Wa khimarun, khimarun ni kilemba, afwan. Wa khimarun, na kilemba kinachostiri kichwa chake. Wa izarun, na shuka ambalo linaanzia kiunoni kuja chini. Walifafatani, na mashuka mawili. Kwa mwanamke stara yake inakuwa kubwa. Yale mashuka kwa mwanamume yalikuwa matatu tu, hakuna chingine. Lakini kwa mwanamke yale mashuka yanakuwa mawili. Lakini sambamba na hayo kuna kanzu, kuna kikoi ambayo ndio kinashuka kuanzia kiunoni kuja chini, na kuna kilemba. Walilmar'ati, na kwa mwanamke, qamisun ni kanzu, wa khimarun na kilemba, wa izarun na kikoi, tunaita kikoi, izarun na kikoi, walifafatani na majamvi mawili. Inshallah kwenye mifano zaidi tutapata kuiona hiyo hali inavyokuwa biidhnillah. Tufahamu tu kwa maelezo kwa ufupi kuyajua haya, na inshallah kwa vitendo tutaona utaratibu gani wa kutumia ili tuweze kupata vitendo inshallah. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.